News update kutoka hapa Global TV, mimi naitwa Anna Mbawala. Ambapo leo tunaelezwa nyota wa muziki wa Injili nchini maarufu kama Rose Muhando amelazwa hospitalini nchini Kenya katika chumba cha uangalizi zaidi maarufu kama ICU. Chanzo makini kutoka nchi hiyo jirani kinaelezwa kuwa hali ya mwanamuziki huyo aliyewahi kutamba na nyimbo kibao kama Nibebe, Nipe Uvumilivu na nyingine nyingi zaidi, kwa sasa hivi yupo hospitalini akisumbuliwa na maradhi ikiwemo mikono inayotajwa kuwa imeharibika. Taarifa zinasemekana kuwa baada ya Rose kushindikana kupata nafuu kanisani alikokuwa akifanyiwa maombi, mwenyeji wake ambaye naye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na wenzake walimpeleka hospitalini kwa ajili ya kupata tiba zaidi. Na nukuu, chanzo hicho kilisema kuwa kwa sasa Rose Muhando yupo ICU huko nchini Kenya, ambapo suala la afya yake liko mikononi mwa baadhi ya waimbaji wa Injili wa huko ambao wamekuwa wakifanya siri zaidi ili watu wasijue kama Rose amelazwa. Ukweli haujulikani kalazwa hospitali gani, lakini kuna madai kuwa ameathiriwa sana na madawa ya kulevya, hivyo wanahofia wakitaja jina la hospitali kila mtu atajua chanzo cha kuumwa kwake. Ambapo mtu wake huyo wa karibu aliendelea kusema kuwa, na nukuu, mimi nimeambiwa kinachomsumbua ni mikono ambayo hata kwenye video iliyosambaa hivi karibuni katika mitandao ya kijamii ilionekana kama imeungua moto, ambapo yapo madai kuwa mikono imeanza kuoza na hawezi kufanya kitu chochote, alisema mtu wake huyo wa karibu. Lakini inaelezwa kwamba hapo hospitali ameambiwa atakaa kwa siku 30 kwa ajili ya matibabu na ushauri, hivyo hawezi kurudi Tanzania hadi pale ambapo atapata nafuu. Ili kujua ukweli wa habari hizo, tulimtafuta kiongozi wa chama cha waimbaji Injili cha Tanzania Music Foundation TAMUFO, Stella Joel, ambaye alisema wamesikia taarifa hizo za kulazwa kwa Rose, lakini wao kama chama wanafuatilia zaidi, na nukuu, tumesikia Rose amelazwa Kenya, hivyo tunafuatilia zaidi na tukishapata ripoti kamili tutatoa taarifa kuhusiana na Rose Muhando. Lakini tujikumbushe kuwa hivi karibuni katika mitandao ya kijamii ilisambaa video ikimuonesha Rose Muhando akiwa amezoofu mwili huku mikono na uso vikiwa kama vimeungua moto, ambapo mchungaji alikuwa akimwombea Rose kuonekana amepagawa na mapepo. Lakini pia video hiyo ilizua gumzo hasa kutokana na wadadisi wa mambo kutilia shaka maneno aliyokuwa anatamka Rose wakati akiwa amepagawa na mapepo, ambayo yalitajwa kuwa kama yamepangwa kwa lengo maalum ambalo lilidai kuwa ni kutafuta kiki. Kwa stori nyingine nyingi zaidi usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, lakini Twitter tunatumia Global Habari. Mimi naitwa Anna Mbawala.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.